Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mpango wa NASA mwaka 2020 2020. Mpango mzima unaitwa Artemis for the Moon, mpango wa kuelekea mwezini, ambapo majaribio ya roketi zenye nguvu zaidi yamefanyika kwa ajili ya kuhakikisha wanasayansi wanafika mwezini, na tena miaka ijayo wao wanaenda kibiashara, yani kutalii. Lakini pia rover maalum itakayochunguza maji katika mwezi imekamilika, na kifaa maalum au lunar orbit kitakachozunguka mwezi kimekamilika, na sasa majaribio ya mavazi maalum space suit yatakayotumika kuvaa wanasayansi yako safi. Kampuni inayotengeneza ndege ya Boeing imeungana na kampuni ya SpaceX kwa ajili ya kutengeneza roketi maalum itakayotuma wanasayansi kwenda katika anga za juu, lakini pia kufika mwezini. Maabara maalum tayari imeshaandaliwa na sampo ya mimea zinafanywa katika kituo cha anga cha kimataifa kwa ajili ya kuwezesha vyakula kwa wanasayansi au wanaanga, yani astronauts. NASA bado anaendelea na tafiti zao anga za juu, na mpango mzima ni kuendelea kutafiti sehemu zaidi ya mwezi na dunia, yani maana yake kwenye sayari yenye udongo mwekundu, sayari ya Mars. Helikopta maalum imeshatumwa katika sayari ya Mars kwa ajili ya kufanya tafiti, lakini pia vyombo maalum vimeshatua kwenye sayari ya Mars pamoja na vimondo vilivyopo jirani na sayari ya Mars ili kuweza kujua hali ikoje maeneo hayo. Kiuhalisia tafiti zinaendelea na katika maabara maalum ya kisayansi inayojulikana kama Jet Propulsion Laboratory, vyombo mbalimbali vinaendelea kutengenezwa kwa ajili ya kuwezesha safari ya kuelekea katika sayari yenye udongo mwekundu, sayari ya Mars, lakini pia kuelekea anga za juu. Wakati huo ndege maalum na vifaa maalum vinavyotumia mfumo wa umeme, yani electrical, ambavyo havihitaji kuwekwa tena mafuta. Kikishaanza kazi kinapiga kazi mazima siku zote, kwa kuwa hakitumii mafuta tena, kinaendelea kupokea mionzi ya jua. Vinatengenezwa vya kutosha ili kuhakikisha kwamba mambo yanafanyika. Ni miaka 30 sasa tangu tafiti hizi zimeanza za kutafiti sayari ya mbali, yani sayari ya mwezi kwa kutumia vyombo mbalimbali, na ni miaka 50 tangu vunja rekodi ya wanasayansi walipofika katika sayari, walipofika katika mwezi, lakini wakati wa kurudi wakapata ajali, kitu wanachokiita successful failure, yani jambo lenye mafanikio lililoshindikana. Ni kwamba ni successful lakini ni failure. Mpango mzima ni kwamba NASA wako tayari na mpango uko pale pale. Mwaka huu 2020 ndiko ambako kutatumwa wanasayansi ambapo wameshachaguliwa na majina yao, wanasayansi maalum ambao wataenda katika sayari ya Mars, Mars planet. Ndivyo NASA walivyo plani, na pia wanaendelea kutengeneza lenda nyingine za kushusha wanasayansi katika mwezi na vifaa mbalimbali katika mwezi vitaendelea kushuka. Na vunja rekodi ni kwamba mwaka huu kwa mara ya kwanza mwanamke, yani mwanasayansi wa kike, women au female astronauts wataingia katika mwezi na kugusa ardhi ile. Wewe unasemaje kuhusu tafiti hizi za anga za juu na sayari ya Mars? Wakati huo usisahau kulike video na kusubscribe Jenafa.